Ya Dvoice bana, katika wiki hii ameweza kufunguka mazito zaidi kuhusu albamu yake. Pia kama utakuwa na kumbukumbu vizuri, Dvoice wakati inaachiwa albamu yake ya Swahili Kid yalizuka maneno kutoka kwenye mitandao ya kijamii, baadhi ya watu wakidai kwamba albamu yake mbaya, haina hiti hata moja. Wengine wakadai kuwa Diamond Platnumz kumtambulisha Dvoice na albamu kakosea, ilibidi afanye kama alivyowatoa wasanii wengine kwa single moja moja afu zinakuwa hiti. Sasa Dvoice ameweza kukata ngebe na vile vimaneno vilivyokuwa vikiongeleka siku za nyuma, ila kubwa zaidi katika maongezi hayo Dvoice ilikaliliwa kama amepiga dongo albamu ya Harmonize inayoitwa Visit Bongo, na kama unavyoweza kuona hapo katika albamu zilizosikilizwa zaidi katika platform ya kuuza mziki ambao ni Boomplay, unaona Dvoice kabisa hapo amekamata namba 1 na albamu yake ambayo inaitwa Swahili Kid. Namba 2 kama unavyoweza kuona hapo ni album ya Harmonize ambayo inaitwa Visit Bongo. Albamu hizi mbili zilitoka siku tofauti tofauti, lakini Harmonize alikuwa wa kwanza, and then mwisho wa siku Dvoice na albamu yake ya Swahili Kid alikuja kumpindua Harmonize na kukaa yeye nafasi ya kwanza kama unavyoweza kuona. Sasa Dvoice ameweza kuyaongea haya katika media moja hivi. Huyo hapa Dvoice, hebu msikilize kwanza alichokuwa akikiongea. Yeah.
Na uzuri wake muziki unazidi kupanuka zaidi. Na kizuri hakijifichi ujue. Hata mimi kipindi ambacho naanza kutoa album watu wengi waliponda, akatoa nyimbo nyingi 10 nini. Lakini kwa bahati nzuri katika hizo nyimbo nyingi 10 mbaya zikaingia nyimbo 7 trending kwa wiki. Nikashindana na kila mtu. Na zilitoka album nyingine. Mpaka sasa hivi kwenye hizo album nyingine nikwambia utaje hit inawezekana kwa hujui. Lakini mimi album yangu karibia yote imehiti, unajua. Kwa hiyo ukienda ukirudi ni kwamba kizuri hakijifichi. Kwa hiyo ataponda nini lakini hiyo atasilimu tu. Mtu mwenyewe alisema ukiona hawakuamini sana usiwaforce. Dunia inazidi kukua.